Naam. Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Shanzu kule Mombasa, ambapo kuna mmoja alipukia mmewe kwa kumtaka aache kazi awe pambo la boma, yani akuwe kama maua. Mume anasema acha kazi ukuwe kama maua kwa hii boma. Kwa nini basi anamwambia hivyo? Anyway, ni katika Pita Pita za Kwangu. Iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, then click notification bell, nitakuwa vyema zaidi. Alafu click thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo pote pale ulipo, hakikisha kwamba umeclick hiyo neno subscribe, alafu click notification bell, nitakuwa vyema tena zaidi. Naam, ni kwenye Pita Pita za Kwangu. Nilianzia basi eneo la wapi kule Shanzu Mombasa, ambapo basi nimekujuza hapa. Shughuli katika ploti moja mtaani hapa zilisimama kwa dakika chache, wakazi wakimtazama kipusa mmoja akimlipukia mmewe kwa maneno mazito. Kwa sauti iliyojaa hasira na ukali, demu huyo anayefahamika kwa kujikwatua kwa mavazi ya kisasa alisimama nje ya nyumba na kumfokea mumewe kwa kumtaka aache kazi ili awe mke wa nyumbani. Naam, alikuwa anasema hivi, nataka uache kazi uwe pambo kwa ile nyumba, Wache kazi, mimi nitakushughulikia. Sijui, is it in good faith kwamba aache kazi akuwe pambo la nyumba, mama akuwe pale, unipikie, uniandalie, yani unitosheleze mimi hapa. Kwa hivyo kwamba pambo tu. Wewe ukiambiwa hivyo utashughulikiwa kila kitu. Is it bad? Lakini mandada akasema mimi napenda kuchapa kazi, sitaki ujinga unaniambia. Na akakataa kata kata, eti aache kazi. Akasema no way, akakataa kata kata. Ilikuwa ni wapi? Eneo la Shanzu kule Mombasa. Makweli, ulimwengu na mambo. Nikitoka kule Shanzu Mombasa, nikavuka moja kwa moja hadi Mauchei kule Nakuru. Mauchei Nakuru, kuna pasta mmoja wakia mrembo mmoja aliyechochea wenzake kulitafuta kanisa jipya. Yaani kuna, unajua watu kama hao hawahami kanisa, wako tu na waendi mahali. Kwa hivyo basi pasta wa hapa alimsuta vikali kidosho moja aliyehama kanisa lake kwa kuwataka wasichana waondoke katika kanisa hilo ili waolewe. Kulingana basi na habari ni kwamba kwa muda mrefu kipusa huyo alishiriki kanisa la pasta huyo huku akiomba ajaliwe mchumba. Hata hivyo bahati haikusimama na hatimaye akagura lile kanisa. Kwa hivyo kwa sababu wewe hujafanikiwa kupata mtu kwa hilo kanisa, does it mean kwamba kanisa hilo ndio mbaya, watu wote akiwa pale haolewi? So akafika mahali akaanza kuchochea wengine, akamwambia mkitaka muolewe hilo kanisa muhame, huku kwingine ndio unaweza pata mtu surely. So unachochea wengine wahame kanisa ndio faidike na nini? Pastor alipata hiyo story, alikasirika. Hata akiwa wewe, Hata akiwa utadu. Naam. Na vile vile pia kuna nikitoka kule nikavuka mpaka Kongura Pass, Teso Kusini, ambapo Manzi akiri alihadaa Polo ili akubali kula naye harusi. Naam. Alifika mahali anasema hivi kwamba yeye hakuwa anania kuolewa naye na kadhalika. Kwa hivyo alidanganya tu ili wafanye harusi. Wakishafanya harusi, sijui nia yake ni kutaka aibe mali, nia yake ni kutaka wagawane mali, lakini anamwambia mimi nataka tufanye harusi alafu mimi sikuwa na nia kuolewa. Surely utaharibiaje mtu maisha hivyo? Umemdanganya hivi ili mfanye tu harusi. Mshafanya harusi unasema I'm no longer interested. Surely mtu kufanya hivyo. Haya ni mambo ya kushangaza mpendwa mtazamaji, kwamba mnafika mahali mnapanga harusi, mnamaliza, mkishamaliza unasema mimi sina haja ya kuolewa tena. No, kabisa. Tabia mbaya. Huu ni ushetani ama niseme aje? Anyway, ni katika Pita Pita za Kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na vile vile pia kuna mmoja pale nikimalizia eneo la Kilifi mjini, kabla tumalizie Kilifi mjini, kuna kidosho mmoja alia amelemewa na masharti ya mmewe. Yaani kuna mme amefika mahali kwa nyumba ameweka terms and conditions. Mtu kanyagi hapa, mtu fanyi hivi. Kwa hivyo akafika mahali akasema, ai, kwani mimi ni mfungwa kwa hii nyumba? Akasema hii masharti sitafuata. Kwa hivyo ameenda kulilia wenzake, anawaambia hapa pahali ambapo nipo mimi nimefika mwisho. Kisa na maana nimepewa terms and conditions ambazo naona hizi zimenilemea. Yaani najiuliza, mwanaume kufika mahali, kwani huyo ni mfungwa ulileta kwa nyumba ama? Ai, kuna watu na viatu. Nimeachia pale. Ni kwenye Pita Pita za Kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ambapo tutafika hapa tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa bomba zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? God bless you. Tuadiane tena pana majaliwa.
Shalom, subscribe and bye bye.